Kabade kabade kabadi kamchezo wa kihindi nobody. Nasema why no love, mapenzi ya kitoto sina, why no stress, tatu ni kucholeka jini shomina nange nomina na Salomi aine Salomi shomina nomina na Salomi oh, katoto kanzolela na Ibra wake oh, katoto kanzolela na folo wake.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, inakuwaje mtazamaji wa Moz Public TV? Niko na Fall Bugatti Kapulu Matete Bubu. Yaani inakuwaje mwamba?
Safi kiongozi.
Nakuona maeneo ya Sosi Pro. Inakuwaje?
Ya, kuna kikolabo fulani tunakuja kufanya, tumeitwa na jamaa Mr. Kidi, kwa tunakuja kufanya mambo, tuingize mamala wetu tuchomoke.
Kwa hiyo leo mmekuja kufanya kitu kama kuzingatia maokoto hivi.
Ya, tunakuja kuzingatia maokoto fulani.
Lakini pia nimekuona umeongozana na timu nzima ya Bana Ponga. Ilikuwaje kuwaje?
Ya, huo ni uhalali kwangu bro, maana mimi siwezi nikatembea kwenye kazi ya music nikose kwenda na wasanii wangu. Kwa sababu pale nitakachokifanya ndio watakusikiliza wao ili kesho nao wafanye kama mimi. Ndio maana nawapelekaga wote studio. Yeah.
Nimemwona pia MRS Kabadi yuko hapa ndani. Kwa nini umetaka uje naye ili aweze kuchangia pia katika wimbo huu?
Kwa sababu kwanza collab ilikuwa ni ya kwake. Baada ya kwenda kule kumwandikia verse, naona jamaa akasema hapana, basi na ungepita au moja kwa moja. Sasa kama ni sisi wawili basi hamna shida. Wewe zingatia tu makoto mazuri, tutaingia studio tufanye. Kwa ndio maana nimekuja na Kabadi kwa sababu ngoma imemuhusu pia, yani ilikuwa special kwa ajili yake. Yeah.
Ya ngoma ya leo aiza ambayo mnatarajia kuitoa kwa sababu hapa mpo studio, inaondoka kwa jina gani na mazumuni yalikuwa ni gani mpaka mje muimbe wimbo huu?
Ya, kazi inaitwa Katu, yani nimekataa katu. Kwa hiyo ni pale kwa mfano una mpenzi wako ambao mlikuwa mnapendana naye, isitoshe mkaachana, wewe kabakia kwenye maisha ya kawaida afu akaenda kukutana na tajiri fulani. Yaani kama ile ngoma Rayvanny na Queen Darleen tu vile. Yeah, ipo muundo kama ule. Yeah.
Kwa ina maana mmefanya kitu cha kukopi na kupaste kwa ngoma ya Rayvanny au?
Ya, tuseme ni nusu lakini sio sana, maana msanii yoyote yule ni yule ambaye anatafuta msanii mkubwa ili amuige msanii mkubwa, ndio msanii mkubwa katika wasanii wengine. Yeah.
Lebo yako ya Bana Ponga katika 2024 ukizingatia tupo Januari, mmeandaa nini katika mwaka huu?
Nadhani kwanza nitawaleta wote bila screen zenu, nadhani mshapiga na moja baadhi story. Kwa nataka kwanza nikae nao mimi kama mimi, muwe mnaona mko na mimi na wao wenyewe. Alafu baada hapo mwanze kufanya kazi moja baada ya nyingine. Mtaona tu bro. Soon tu tunachia vitu. Kwanza tunaanza na Ibra, tunaingia na Jay, anaingia MRS Kabadi, naingia na Final OG, naingia na yani na wengi bro, Laidha na wengi sana nitafanya nao mmoja baada ya mwingine, alafu nafanya kazi ya ujumla. Alafu kila mtu anakuwa anapost kazi zake binafsi kwenye account ya Bana Ponga Family. Yeah.
Lakini pia mwaka uliopita 2023 tarehe za mwanzoni mwa Disemba ulitutambulisha msanii mwingine ambaye mpaka sasa katika lebo ya Bana Ponga kama kazimia fulani, ni kama kapotea. Hii ilikuwaje?
Ya bro, yule msanii ana mishauzi bro. Sio yule msanii ana mishauzi sana. Kwa sababu msanii mwenyewe nilikuwa namtegemea labda anaweza kufanya vizuri, lakini kuja kumuona mtu ni mtu atulii na kitu. Kwa hiyo yupo huku yupo huku sana, huyu tumeshindana. Baada ya kwenda tu Kongo bro, nilikuja yani nilijikuta huko yani ashatambulishwa kwenye kundi zingine, huko aishakuwa tena wasanii wengine, nikasema huyu hakuna kitu hapa, nikatumana naye.
Na kwa nini ulitamani kumtambulisha kabla ya kuwa ulikuwa bado hujazoea na hujajua tabia zake ni zipi anapokuwa katika kundi moja na anaweza akatoka pia kwenda kundi jingine bila ruksa ya uongozi?
Bro, hiyo kwanza kwenye mkataba imemkaba. Tuseme baada ya kulipa tu hela nikamwachia, kwa sababu baada hapo nilipeleka mkataba nikamwambia nataka unilipe malipo yangu kwa promo nusu nilifanya juu yako, kwa hiyo nipende hela yangu ambayo nimeifanya special kwa ajili yako, afu uendelee na kundi hiyo. Nikapewa hela yangu ndo akabakia kifo kwake huko. Yeah.
Na baada ya pale ni akina nani ambao umeweza kuwachukua ili kuja kuziba pengo ya kijana ambaye ulimtambulisha mwezi mmoja uliopita, ina maana 2023 Disemba?
Ya, pale nipo na sasa hivi nipo na Ibra, nipo na J Melody, nipo na Dogo K, niko na Final OG, niko na Olaidha. Kwa hiyo nipo na wasanii takriban kama watano, niko na MRS Kabadi. Kwa hiyo nipo nao wote na wote wanajua bro. Ya, wote wanajua.
Siku za nyuma ulituambia kwamba yule kijana ambaye ameondoka kwa sasa anajua na unajivunia kuwa na yeye. Vipi hao wengine ikaja kutokea kwa familia ya Bana Ponga itakuwaje?
Brother Nemani yule nimeombea anajua na kweli anajua. Ingawa ameenda lakini bro anajua. Nawe ikatokea hivyo bro, mimi mkataba wangu tu utawakaba na Bro, mimi napendaga sana nikutoe mtu afu ukitaka zako uende sijali. Kwa hiyo nitakula kwanza langu ya mkataba pia nitakula na sifa zangu pia. Kwa hivyo yote bro, mimi na mechi sifa afu na mechi na hela. Kwa hiyo akisema nao waniache kisa nimewafanyia kitu fair, poa, wananipatia langu ya mkataba wangu na wanaenda kivyako, na kienda huko bro ni kuzima moja kwa moja. Hakuna atakayesikika hata huyo. Kwa sababu ndo nitajua chimbuko bro. Yeah.
Bana, MRS Kabadi ameonekana katika wimbo ambao mmefanya majuzi na kujizolea sifa kemkem kutoka kwa jamii inayowazunguka, lakini pia kwa wakereketo wote ambao wanafuatilia lebo ya Banaponga, lakini pia ambao wanafuatilia media za kwetu ikiwemo Moz Public TV ambao kwa sasa tunakufanyia mahojiano. Kwa nini umetamani sana kufanya kazi na MRS Kabadi, sio tofauti na mabinti wengine ambao unawafahamu kwa majina?
Bro, ukimwona Kabadi mwanamke ambaye kwanza ananifanana kwanza. Bro, mwanamke ana mvuto. Tuseme tu anaeneza vigezo vya yeye kuwa na mimi katika kazi za usanii. Kwa hiyo ilibidi tu nifanye naye kwa sababu niliona ule ndo amenivutia mimi, nikaona huyu kwanza mimi naye ataenda. Hauna sauti bro, nitakupa sauti, hauna kitu nitakupa bro. Na suni sana nadhani nimemuona bado ni mwanzo nimeanza naye. Pigeni hesabu sasa miezi hapo mbele atakuwaje. Bado hapa hamjamtamani, bado ingali nusu, je, miezi hapo mbele itakuwaje? Kwa sababu nikimshika bro ni lazima. Maana suni kwanza nachomoka naye bro. Kwa hiyo kitakachojiri hapo mbele sasa bro ni mtajionea wenyewe tu. Yeah.
Bana, tumefanya mazungumzo na MRS Kabadi muda mchache uliopita, akatuambia kwamba mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mwanangu, hii imekaa vipi?
Walali kweli bro, nikamwambia hivyo. Mimi sijaona hiyo interview bro. Nilikuwa hata nimeiona basi mimi ninge comment. Mimi sijaiona. Sijaiona.
Akatuambia hivi, back in days, siku zilizopita, wakati ukiwa dancer ndo kasema. Wakati upo dancer kule, hatutaki tutaji ni wapi. Akasema kule mlikuwa bado mnafatana fatana. Alafu wakati ulitoka udensa ikafika mara fulani akapunguza, ina maana ukapunguza zile spidi za kumfatafata, za kumwendea mwendea. Lakini baada ya kuwa unaimba kivyako tena ukatupa nini doano pale. Na alivyonasa basi ndo hivi kashakuja.
Yeah.
Hapa vipi hapa?
Bro, inawezekana mimi ni star. Ukiniona bro, kwa hiyo mvuto wote nipo nao. Kwa hiyo mimi kwanza nina jina, nina pesa, nina mke na mtoto, na wasanii. Pia naye pia anaweza kuwa katika wake, lakini mimi simweke katika wake. Yeye namweka kama msanii wangu. Kwa hiyo nitamweka kama mtoto wangu wa karibuni na mwisho, kwa sababu mtoto wangu wa mwisho ni Final OG. Kwa hiyo wa karibuni na mwisho ndo Kabadi. Kwa hapo mimi nakuta wote ni watoto wangu. Kwa hiyo kama anatambulisha kama mchumba, sikatai bro, yawezekana. Majibu nitatoaga mimi. Yeye ndo kasema kama ni mpenzi wangu no shida, nakubaliana naye kwa sababu ni mwanamke pia mimi mwanaume. Nisije nikakataa hapo kesho akanikaba mbele.
Na kwa nini wasanii wa kiume mna kasumba ya kutoka na wasanii wenu wa kike ambao mara mnaanza video queens, lakini pia wanakuwa ni waimbaji pale katika kundi, mnatoka toka nao hivi?
Ya brother, unajua nini? Msanii mimi msanii wangu nikikuruhusu mtongoze bro, ni usenge. Kwa sababu kwanza utakuja unamtongoza, mwisho wa siku utakuwa unanidharaulisha mimi mkubwa wake. Kwa kuliko kabla hajapendana na wewe, hao wale wasingasinga kwa nyuma kamera kule.
Bora unaanza naye wewe.
Bora mimi kwanza nimdake mimi. Kwa sababu nikishamdaka mimi bro, hakuna atachukua kile oh mimi ni wewe mtoto hapana. Akija hivi wewe utanipa nini? Niko na follow, ana jina, ana pesa, ananipenda. Kwa mimi nikufuate wewe nini? Hautonipa jina, hautonipa pesa, hautanipa nini? Kwa vyote mimi nitakuwa nishamtimizia. Kwa hiyo unajua demu huaga na data na umaarufu, pesa, basi.
Kwa unataka tuthibitishie kwamba we ni maarufu, una pesa, lakini pia una jina kama ulivyosema na una mvuto.
Bro, naeneza brother.
Kwa una uwezo wa kumchukua yeyote unayemtaka ama ni porojo tuseme hivyo.
Mimi nikiamua bro, kwa sababu kwanza mvuto utatumika, umaarufu pia unatumika, pesa inatumika, afu maneno yangu pia yanatumika bro. Kwa sababu kwa kushawishi brother, waga najikubali brother. Mimi naweza kushawishi mtu hadi akanikubali. Na ndio kwenye kazi nilikuwa niko dancer kama kisa alivyosema, nilikuwa nipo dancer tu, nilikuwa na kanusu mvuto. Baada ya kuimba nilishawishi watu wakanipenda, wakamsahau waliompenda zamani. Kwa hiyo bro, vyote navieneza pia.
Na baada ya kumchukua MRS Kabadi kuwa mwanamuziki wako, saizi ameanza kuonekana anawaka sana, anang'aa na mambo mengine kadha wa kadha. Familia yake kama familia yake wamekuchukuliaje pale kwa upande wa pili wa kimuziki muziki?
Bro, ni walali kwa sababu familia kwanza hadi nifanye naye tu ningenaye bro kwenye audio video, unajua kwanza familia imeniruhusu. Kwa najua ni mtoto wa mtu, siwezi nikamchukua tu kwa sababu mimi ni follow, twende studio no. Mimi kwanza niliongea na familia, walikuwa wanazingua kidogo, nilifanya audio anazingua, baada ya video aliniruhusu na mpaka sasa hivi nafanya. Kwa sababu nina ruksa yote kwake. Nataka mtaji kama date kwa collab, fuate hichi kichwa hapa.
Ya, tukiwa na swala la kuzingatia maokoto katika masuala ya kimuziki. MRS Kabadi ametuambia kwamba Ye kama yeye ana uwezo wa kufanya nyimbo zake mwenyewe katika kundi ya Banaponga. Ili kwenu kama management mmelisimamia vipi?
Ni walali bro, nadhani kesho kutwa ataingia studio anakuja kufanya kazi yake. Kwa bro, yule mwanamke bro anaeneza blaza. Anaandika, anaandikiwa vyote anaeneza. Kwa hiyo msishangae akafanya kazi yake mwenyewe kwa sababu kwanza hadi bro mimi nimemwandaa sana. Kwa hadi nimeingiza naye kwenye game nimemwandaa baadhi. Kwa sababu kama una mtu kwenye mahusiano bro, na phone namtafuta, je, hivi unaweza ukaimba? Sipendi. Ah, sikia nikuelekeze. Kwa ukiniona mimi afu na moja mbili tatu yataenda mama. Kwa hiyo lazima utaingia. Kwa hadi nimuingize kwenye game bro, nimemwamini kiasi. Yeah.
Yeah. Ukizingatia mashemeji zetu wakishakuwa wamemiliki ofisi namba 1, hawataki ofisi namba 2. Nafikiri inaeleweka mpaka hapa.
Sana nakuelewa.
Ikatokea kama ulivyosema na alivyozungumza MRS Kabadi, akakwapua mimba. Ofisi namba 1 inafanyaje pale ikiwaka, unaenda wapi?
Bro, cha kwanza mimba haiwezi katokea. Kwa sababu mimi nina akili. Mimba kwanza haiwezi katokea kwangu, kwanza kwa mwanamke sasa hivi kumbebesha mimba kwa hapa nyumbani kwetu haiwezi katokea. Labda wa nje, kwa sababu najua atazaa huko na nitagharamia huko huko na mtoto nitakuwa namuona siku nikimpendaga. Lakini wa hapa ni mke wangu tu. Kwa hiyo kwa mke wa pili itakuwa ni ngumu sana, yani sinaga akili za kuwa mwanamke wa pili. Labda mimi sio Mungu.
Ikatokea.
Inaweza ikatokea fresh nikasema okay, nikakuchukua. Ila kwa mke wa kwanza ule ndani yangu wa kwanza bro, ni lazima atatiki kwa sababu mimi ndo nimemleta kwa watu nipangia mimi maisha. Yeah.
Na ili kuhakikisha kwamba 2024 nyimbo zenu kama group la Banaponga lakini pia kama Follow Bugatti zinaonekana za kipekee, ni mambo yapi ambayo umeandaa, ratiba gani umeziweka ili mziki wako uendelee kuonekana wa kipekee zaidi katika 2024?
Cha kwanza bro, wataenjoy kwanza na Salome, mimi na Ibra. Wakishaenjoy na Salome bro, kitakachofuata hapo mbele ni mimi na Ibra na nani na J Melody. Baada ya J Melody bro, ni Kabadi. Baada ya Kabadi ni final. Bro, nadhani mtaona tu brother, mimi nisiongee sana kabla sijahakikishia watu vitu baadhi. Kwanza nimepatia kama maneno ambayo yatakuja kufanyika hapo mbele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napatia kama utaratibu, kama ukweli ambao upo ndani yangu ambao nitaufanya hapo mbele baada ya hii kazi hapo. Kitakachofuata hapo mbele ndio hicho nilitoa orodha nusu hapo. Yeah.
Na kwa nini wasanii mnapokuwa mkiwatengeneza, anapojikuta anakuwa anaanza kung'aa, anang'oka kwenye kundi na kwenda kivyake, na baada ya kufika kule yanabaki maneno, mnatupiana vimemo. Hii inasababishwa na nini zaidi?
Unajua kuna wale wanajikutaga nishaanza fuata na watoto wawili watatu, status sasa hivi napiga watu 200 wanaangalia status. Ah, ngoma yangu nafikisha 1K, ah, naweza nikajibeba. Ukitoka bro, utaenda kufeli labda ule mtu ambaye umetoka kwake bro, alikuwa anakuwekeza kitu afu baada ya muda akakichomoa kile kitu kabakia wewe kama wewe. Kwa hiyo bro, ni wanawake, ni watu wanaendaga endaga tu, hawajui wanachokifanya kitu gani, hawajui kwenye muziki wamefuata kitu gani. Kwa hiyo tupate jina kwa mtu bro, mle mtu alotuma upate ile jina, kuna vitu amekuwekezea. Kwa hiyo ukijikuta kisa hapa nitapata nusu hata nichomoke, utahangaika, utajikuta sasa umekuwa kabwela na unavaa nguo za kutoboka nini. Kwa wasanii wangu sidhani kama inaweza katokea, kwa sababu sidhani kama msanii wangu yote anaweza katoka, sina imani. Labda mimi sio Mungu na siwajua mioyoni wako uji mioyoni wao sijui. Yeah.
Na katika kumaliza kabisa, nini ambacho unaweza ukawachia kama ujumbe wote ambao wanakufuatilia? Kipi cha kuambia mashabiki zako, lakini pia wakereketo wote wa Moz Public TV wanaokutazama, na mbali na hilo kuna wote kupitia ulimwengu mzima, nini unawaambia?
Yeah, okay. Wasionijua waniite Follow Bugatti Kapulu Matete. Wafanye kusubscribe Moz Public TV pamoja na Follow Bugatti OG. Kwa ndo machannel mawili ambayo sasa hivi mimi nayapenda, nataka yafuatiliwe kama jinsi ninavyosema. Kwa hiyo especially mimi nawapenda kwanza mashabiki zangu mpaka hapo. Yeah.
Ili kuonyesha wewe ni Follow Bugatti na kuachia mic ufanye kuchana kapela fulani.
Hamna shida bro, nipe. Kabade kabade kabadi kamchezo wa kihindi nobody. Nasema why no love, mapenzi ya kitoto sina, why no stress, tatu ni kucholeka jini, shomina nange nomina na Salome, aine Salome, shomina nomina na Salome. Oh, katoto kanzolela na Ibra wake. Oh, katoto kanzolela na Follow wake. Mpaka hapo mimi nadhani mtakubali tu.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, ndivyo tuna sign off kutoka Outgoing za Moz Public TV. Tulikuwa na Follow Bugatti Kapulu Matete Kibogo, mara nyingi anajiita
Bubu Mr. Lumi Cash.
Asante, bye bye, kila la heri mtazamaji.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.